Bwana, nani akusikilize?
Hebu nielewe na mimi bwana hata mara moja jamani. Eh? Kila siku kweli mimi niwe na kukulilia wewe tu kweli nalilia mapenzi kweli kila siku. Eh? Sasa unajua mimi nilikuoa wa nini sasa kama huwezi kunisikiliza? Unajua mimi nakupenda sana jamani.
Unampenda nani? Mimi kila siku nakwambia niekee shisha. Mimi siwezi mambo hayo, mimi kupika pika si kufanya fanya vitu gani? Mimi siwezi. Niekee shisha humo ndani ndio vitu ambavyo nimevizoea mimi. Niekee hata Smirnoff Ice.
Wewe umeiona hii ni nyumba yako.
Mimi kila siku nishinde nafua nguo zako, tumeona mimi ni house girl. Hivi unajua maana ya mke?
Eh.
Mwanamke anatakiwa apetipeti. Sio mwanamke anashinda ndani anafua tu manguo, masuruali yako ya jinsi yenyewe hayo. Mtu anafanya kazi zote kama house girl. Jamani nimechoka mimi, jamani nimechoka, siwezi.
Mke wangu usiliweke hivyo. Usiliweke hivyo kwenye jamii. Yaani ukisema kuchoka na mimi unanikwaza. Wewe
Tena siku nyingine naomba usiniite mke wako. Kama huna uhakika wa kuniwekea vitu vyangu anavyovitaka mimi humo ndani, naomba usiniite mke wako, sawa? Sio unanielewa?
kipindi kuoa si ulisema wewe utavumilia shida na raha.
Shida na raha gani?
Yaani mimi nakuita, unanichukuliaje?
Jamani mke wangu, si nimekuambia narudi. Mbona wewe unakuwa na roho ya kisokolo kwinyo hivyo?
Toa loki haraka.
Sasa password ya nini wewe? Wewe si umetaka simu nimekupa. Password ya nini tena?
Unaniulizaje? Unaniulizaje wewe? Au nikupige vichwa sasa hivi hapa?
Yaani wewe mwanamke, mbona unapenda gubu hivi? Eh? Nimekwambia ninaenda huko, narudi baadaye, haina shida mke wangu, nakuja tutakuwa pamoja. Umeanza kuwa na gubu. Umetaka simu nimekupa. Kingine unataka nini?
Kilichonileta katika hii nyumba ni hii nyumba au ni wewe? Hmm? Kwa ina maana mimi kazi yangu humu ndani ni kuosha vyombo, kupika, kuosha. Wewe kazi yako nini? Uende ukazuule kila siku kiguu na njia kama umekula miguu ya kuku.
Ina lilayo haina ilai la jioni. Yaani mimi leo nimekuwa wa kuzurura. Hauoni hata vitu ninavyokufanyia. Umetoka kwenu umekondeana. Eh? Umetoka kwenu kifito.
Hapo sasa ndo tunapozuzana mimi na wewe.
Umekuja kwangu umekuwa
Hizi nazo shida hizi, hivi ushaona? Sasa hebu mimi naomba unisikilize. Sawa, mimi naomba unisikilize sawa. Usinipasue kichwa jamani, tuna majukumu mengi wanaume.
Sijakupasua kichwa wala sijakushika kichwa. Ninataka Smirnoff Ice ingie humo ndani. Shisha si vitu vyangu vyote ambavyo mimi navitaka, naomba unitimilize. Mbona wanawake wengine wanatimizia vitu vyao? Mbona mimi sitimizie? Ina shida gani? Na una shida gani wewe? Unashindwa kunitimizia vitu vyangu, unahangaika mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mimi kila siku nishinde nafua hizo suruali kama mimi ni house girl.
Mka.
Nitakudanganya.
Lakini jana mimi ndo nimeosha vyombo. Eh?
Kwa hiyo
Basi nisamee basi kama nishawahi kukosea. Mimi nakupenda sana.
ukitaka nikusamee niekee vitu ambavyo navitaka humo ndani, kama huwezi basi. Nini maana ya mke? Mimi nishinde nikaa nafua nguo zako tu humo ndani, nafua majinsi yako, nafanya kila kitu. Eh? Mimi kama mwanamke kuna vitu ambavyo najisikia raha nikivifanya.
Wewe ulitaka nani afue?
Mimi sijazoea kufanya hivyo vitu. Yaani kila siku naosha mavyombo na kupikia wewe, nafanya kila kitu wewe. Nataka uniwekee shisha.
Jamani, jana si vyombo nimeosha mimi.
Ukishindwa weka hata Smirnoff Ice humo ndani.
Vyombo nimeosha mimi jana jamani.
Kwa hiyo kwanza mimi nachelewa, rafiki yangu anasubiri, mimi naondoka bwana.
Eh? Kwa hiyo unaondoka unarudi. Unarudi saa ngapi? Nisifunge kabisa gate.
Narudi saa ngapi? Mimi nitoke, nirudi, nisirudi, hilo swala halikuhusu. Sio swala lako na sio juu yako. Mimi ndo mwenye maamuzi, nitarudi au sitorudi. Kwa sababu hujanifunga miguu.
Kuna pa. Kichwa isi kuoa watu waka. Mimi nilisema hichi kitu sio changu. Kwenye harusi tu nilisema hichi sio kitu changu, mnaniozesha tu. Ona sasa. Ngoja niende kwa mzee mwenzangu tukapumzike kidogo.
Oya, nisikize nikwambie. Naitwa Fatuma, umenielewa eh? Najua nini thamani ya ndoa na sio wewe kenge, kila kitu unazuula tu. Hem, toa loki hapa haraka niingie zangu ndani. Shame on you. Shika.
Nisikie, usinipelekeshe hivyo. Na nishakuzuia masuala ya kuwa unanitukana Kiingereza, hapo ndo waga unanikwaza. Nitukane matusi yote ile usitumie lugha ya kigeni. Maiji. Baadaye sasa sawa.
Wewe. Alafu sikiliza, usinichukulie poa, umenisikia? Umenisikia eh? Kenge kama huyu unaniacha mimi kwa sababu yake. Yaani mtu ambaye hata hajui nini maana ya mke, eh? Unakuja kuongea naye, unaongea naye kitu gani wewe? Kitu gani atakushauri wewe?
Wewe
Wewe nini?
nitakufundisha adabu. Mwanamke mnene kufoka ni adabu ya kukosekana kabisa kwenye moyo wako. Nitakunyosha. Maiji,
Maiji.
kuna kitu najifunza.
Hawa ndio haribu wa ndoa za watu.
Sasa hapo amekosea nini?
Wewe simpendi, sikupendi, achana na mume wangu.
Kaja amekosea nini? Basi simu yako, shida yako silikuwa ni password. Leta nikutolee, leta nikutolee.
Toa haraka password hiyo.
Tolee password mwenzako.
Kila kukicha kwenye nyumba za watu, watu hatujinafasi na maisha yetu.
Password tayari nimekutolee.
Nipe na hiyo simu nyingine bwana. Alafu wewe usinichukulie poa mimi.
Mpe simu.
Nakuja baadaye. Hizi hapo. Password ya huku ndo ya huku. Katumia unavyoweza mama.
Sasa ole wako. Alafu la saluni iko wapi? Umeona hizi nywele?
Nenda pale, ngoja nikuelekeze. Hii ni siri sasa Maiji hatakiwi kusikia.
We koma, hebu elekeza bwana.
Sasa Maiji akisikia hapo siku moja ataingia. Nenda mle kwenye nani, kwenye draw pale. Sawa, kachukue pale kuna laki, chukue 20,000 nyingine bakiza. Sawa.
Huwa sirudii mara mbili. Next time nitakupiga vichwa mbele ya kenge mwenzio wewe.
Maiji, nitunzie siri, haya uliyoyaona yafiche. Ujifanye hukuyasikia wala hukuyaona na hayajawahi kutokea kwenye maisha yako.
Maiji, mimi aka mi sio mambo yangu hayo.
Na hapo ndo
Kuongea ongea mbele za siku mtangaza rafiki yangu sasa amepigwa kwenzi na mke wake. Sio mambo yangu. Lakini Maiji, kwa dakika chache tu nilipopata wasaa wa kuona ugomvi wako na mke wako, nimenotice kitu.
Ndio.
Huyu mwanamke ni wife material.
Huyu
Kwa huyo kibonge.
huyu bonge material, wife material.
Kuna vitu tu kidogo kwa wanaume unavikosea. Mwanamke anapenda kumgombeza mtu ambaye anampenda.
Sawa.
Kupata tu muda wa yeye kuanza kuongea, kudai, mara sio akasuka akafanya nini, ni upendo tosha. Mwanamke wako anakuomba vitu vya kwenda kusuka vya msingi. Mwanamke wangu mimi, kitoto cha 2000 kile cheupe kile.
Toru Twiga.
Hey, ye. Cha kwanza kinaniomba pesa kikanywe pombe, shisha, hakitaki kufua ndani, hakitaki si kula chakula ambacho kila siku ni kile kile. Sasa kile kwanza hakinisikilizi. Na ndio maana nimeshagundua kitu kimoja. Kuoana waeji the same team. Mimi nina wazo.
Sasa ngoja nikwambie Maiji, kabla ya kunipa wazo lako. Huyo unayesema anataka shisha, sio anataka pombe. Huyo mbona anarekebishika?
Vitu vyako.
Yaani huyo mimi nikimweka hapa, yaani nakuhakikishia wiki ni ndefu. Anafuata mstari.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia huyu ndo amenishinda mimi, labda kwa sababu ya unene naogopa asije akanidondokea hivi, lakini mimi swala la kurekebisha tabia, hata shuleni mimi nilikuwa kiongozi wa nidhamu. Kwa hiyo mimi nakwambia mke wako kama yule, kuna vitu tu baadhi vya kiume hauna, ila anafuata mstari.
Kweli. Dia maisha maiji, kwa huyu nilivyomuona mimi, wewe upole wako unakuponza. Huyu alikuwa akikubishia kidogo tu kichwa. Anataka si nini? Kwa nini unaenda wapi? Marafiki zako wanakufanya vibaya. Kichwa. Password kichwa. Angenyoka. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe ni maiji.
Yeah.
Tubadilishane wiki moja wanawake. Sawa?
Barter trade sasa.
Barter trade ya wiki hiyo moja.
Yeah. Moja.
Wewe uninyoshee chi mwanamke changu na wewe nikunyoshee hiyo tembo.
Sawa, tunawanyosha kila idara.
Unaionaje hiyo?
Au ni idara za nidhamu tu.
Nyosha unavyojua wewe. Minyosho ya kila namna.
Kikubwa wanyooke.
Wanyoke.
Kaka mimi wanawake wembamba mimi najua kuwanyosha.
Wiki moja. Mimi matipotipo na yanyosha.
Basi sawa, kumbe tunateseka na tuna uwezo wa kuwanyosha.
Wewe tufanye kitu kimoja sawa. Twende sasa hivi, sawa?
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa nataka nikuchukue hapa tupoze kichwa, lakini naona kwako pia kichwa kishawaka.
Ya, yani pa kuvipoza hapa hapo.
Twende huko tukaangalia hata mpira, sawa? Tukitoka pale tuwakusanye mke wangu na mke wako. Tuwabadilishe kwamba wewe mke wa Gansley utakuwa mke wa headmaster na wewe mke wa headmaster utakuwa mke wa for just one week.
Maana yake ni exchange of goods by goods.
Yes, we exchange pieces.
Means your goods come to be my goods and my goods come to be your goods.
And it comes to be, yes, for one week.
Let's go. Yeah. Wife, najua utashangaa kwa nini kikao tumekuja kukifanyia kwa Maiji, lakini all in all there is something we want to make clear. Na Maiji, niendelee au nikuache uendeleshe kikao?
Maiji, wacha mimi niendelee kwa sababu hapa ni kwangu. Naweza nikaliweka vizuri zaidi. Kwa kuwa ni kwangu.
Ngoja kwanza. Yaani kabla ya yote, naombeni mkae mkijua kwamba nina dakika 10 tu za kukaa hapa. Kwa hiyo ongeeni haraka haraka upuzi wenu.
Unaweza ukaziona dakika 10 kumbe ndio maisha.
Yuko sawa. Mwache awe na dakika zake 10 za kukaa hapa, lakini za moto.
Ndio.
Mwache I enjoy dakika 10 za moto. Anyway, Maiji, kama tulivyoongea juzi, My wife na mke wa Maiji tumewaiteni hapa, tulikuwa na jambo moja ambalo tulitaka tuwaelezee, kwa sababu kiukweli inaonekana Maiji na mimi tumesoma shule moja, tumekuwa pamoja, ni marafiki wa kufa na kufaana.
Ndio.
Maiji anajua shida zake, Maiji anajua shida zangu zote na mimi najua za kwake.
Kwa hiyo si unyoshe direct.
Ni kiufupi ni kwamba
Labda niliweke sawa, inawezekana hawakuelewi. Yaani tabia za mke wa Maiji zimemshinda Maiji, ila mimi naziweza. Na tabia zako waifu mimi zimenishinda, ila Maiji anaziweza. Ehe, yani kiufupi wewe ni vitu vya Maiji. Kwa hiyo tukasemaje, mke wa Maiji awe mke wangu na mke wangu uwe mke wa Maiji ndani ya wiki tunyosheane, si ndio hivyo Maiji?
Ndio hivyo.
Sasa sikiliza, mimi mwenyewe tabia zake huyu nimezishindwa.
Nani?
Kuna mtu ana tabia zake.
Wife, sikia. Nisikie, sikia.
Wewe koma.
Kaa kidogo, kaa kidogo.
Nikae nini?
Calm down. Sasa alikuwa hajamalizia.
Unataka nichokuambia mimi tabia zangu nimezishindwa? Mimi mwenyewe tabia zako nimezishindwa.
No, nisikize.
Sikiliza, kuna mtu ana tabia zangu huko, ngoja niende.
Mke wa Maiji.
Sikia.
Hem, niacheni huko, mnaongea upumbavu chini kwa uzuri.
Maiji, huyu mke wangu nitamnyosha. Mke wako sasa ndo utajua jinsi ya kumnyosha.
Ni kwamba wewe unajifanya nunda, ndo vitu vyangu mimi. Kwa hiyo tumeona wewe kwa sababu unajifanya gangster, mimi mwenyewe mnyamwezi kinoma.
Balaa.
Nikasema bala, mimi kati ya wahuni nilikuwa ni mimi. Mimi nishawahi, nilikwambia mimi nilienda kanisani. Nilipotubu tu dhambi ya kwanza wakanifukuza kanisani. Sasa wewe ni vitu vidogo sana na ni vitu vyangu. Nataka nikunyoshe wiki hiyo, nikurudishe kwako ukiwa menyoka na mimi hivyo hivyo nakupa kale ka 2000 cheupe dawa.
Amenyooka. Ehe.
Ukanyoshe, kaache shisha, kaache pombe, kaache kutoka.
Umemwadisia mwenzako kwamba subiri.
Wife, njoo.
Subiri na mimi niongee. Umemwambia kama waga anakufungia kwenye friji, umemwambia?
Kitu gani?
Njoo mara moja.
Vyote hivyo nimemsimulia.
Uko tayari kufungiwa kwenye friji wewe?
Vitu vyangu.
Kitu gani? Kitu
Sasa
Njoo hapa, njoo
gani?
nisikize nikwambie kwa umakini sana, sawa?
hapa, njoo hapa. Njoo, njoo hapa.
Katika wanawake mimi sio mwanamke wa kuchezea. Umenisikia? Alafu wewe tuheshimiane.
Ngoja, ngoja.
Next time angalia vikao vya kuniita. Wewe una kazi ya kuongea na mimi.
Maiji.
Wewe mimi nitakunyoosha.
Hivi wewe mwanaume una akili kweli?
Hebu ninyoshe nione.
Maiji, Maiji.
Ninyoshe nione.
Hivi mmekuja kuleta hapa kitu gani?
Mbona mke wako ananipiga?
Mbona siwaelewi?
Kenge wewe.
Mbona mke wako amenipiga?
Shemeji na
Wangu.
Mbona wewe mke wa Maiji mbona unaondoka?
kuheshimu shemu.
Wewe na wewe, mimi sio shemu wako, mimi ndo mme wako.
Maiji.
Koma, mimi siwezi kuwa na mwanaume mfupi kama wewe.
Kiku.
Nitakupeleka wapi? Eti mke wangu, wewe unajua maana ya mke wewe?
Na wewe naye nilikwambia Maiji, ufupi umezidi.
Tena unaongea ndani ya nyumba yangu.
Na wewe umenigeuka.
Wewe ni mfupi, hakutaki.
Mnanifokea?
Mimi nitoke na huyu mwanaume mume wangu.
Hakutaki.
Na ananipokea mume wangu.
Eti.
Mnanifokea?
Hakutaki.
Nitamuita tembo.
Wewe muondoka bwana, wewe unanipaje mwanamke mnene hivyo kama container bwana?
Aha, kumbe nyie hamnijui.
Wewe unataka kunipa mwanamke mnene kama bandari bwana. Sitaki kama container.
Ngoja nimuite tembo wangu.
Acha sasa. Basi Maiji, basi.